Basi ibada.
Wanasema watumishi, si ni mtumishi uimbaji. Wanasema watumishi.
Sara, mike unatakiwa isogeze kidogo.
Nasikika.
Ni mimi nishapewa alama.
Ah, okay.
Tayari nishaoneshwa.
Watumishi mna chuki na waimbaji wengine wa kike binafsi. Kusema mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kumuita mtu fulani wa kike niimbe naye wimbo hata mmoja.
Yaani mtumishi hawezi kumuita mtumishi mwenzake.
Wote wa kike, mimi mtumishi wa Mungu Sara hapa, ukanyiti tuimbe. Una chuki na mimi. La kweli?
Au kifupi tu una chuki na nani?
Yaani sasa unakuwa na chuki kwa sababu sisi tunaofanya kazi ya Mungu wote tunafanya kwa ajili ya Kristo.
Ni
Ndio.
Hamna mtu anayefanya kazi kwa ajili ya mtu fulani. Kwa hiyo sisi wote ni katika mwili wa Kristo, ni wamoja.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona mtu anaweka matabaka, maana yake ni yeye akae vizuri na Mungu ili ajue kwa nini Mungu alitukusanya akatuweka pamoja na akasema iweni na nia moja.
Kweli. Okay.
Sisi ni wamoja. Watu wote sisi ni wamoja.
Kwa hiyo hata leo hivi nikitamani kufanya na wewe tunafanya tu pamoja.
Tutafanya, lakini pia hivi vitu huwa vinaenda na kumsikiliza Roho Mtakatifu.
Okay.
Inategemeana na wakati ambao wewe unataka kufanya na mimi. Let's say sasa hivi unaniambia Pendo, nataka nifanye na wewe wimbo. Labda mimi kwa wakati huo nina project nyingine. Wakati mwingine unaweza ukamlaumu mwimbaji amekataa kufanya kazi na wewe, kumbe ule wakati ambao wewe umeomba kufanya naye kazi, yeye tayari ana maono mengine kwa huo wakati ambao wewe unataka. Lakini labda changamoto inakuja namna ya kukuelezea wewe ili uelewe maono yake. Unajua katika hizi huduma kila mtu anakuwa ana picha ya kile kitu anachokifanya. Tayari Mungu ameshampa kwamba wewe unanitumikia mimi katika engo hii. Lazima kila mtu utembee kwenye cycle yako ambayo Mungu amekuitia. Usimame kwenye line yako. So unakuta mwingine anataka kukubleki hapo, lazima umueleze, yani lazima apite kwenye hiyo cycle yako ambayo unataka kufanya huduma. Mimi nahisi hamna mtu ambaye hapendi kufanya huduma na mtumishi mwenzake, lakini anamfuata yule mtu kwa wakati gani?
Wewe ishawahi kutokea mtu amekufuata na una huduma yako mbele?
Yeah, wanakuwepo wengi tu.
Okay, sawa.
Jibu ulotoa. Natamani nilisikie jibu ulotoa.
Unamwelekeza kutokana na kile anachokitaka.
Na akakuelewa.
Wanaelewa vizuri. Na haya mambo yanaendana na hekima na akili pia.
Hekima na akili pia.
Kuna hizi ibada mnazofanya tunaona sura zile zile. Kwa hiyo Mungu anawapaga maelekezo, mimi kwenye ibada yangu lazima ataimba fulani fulani fulani. Maana naona kama watu wanajirudia ni wale wale, au ndo saiko yake mtu anakuwa.
Hapana. Naweza nikasema nijitolee mfano mimi.
Sawa.
Wakati haya maono ya kufanya ibada au ya kuimba, nimesema mimi nimeanza nikiwa mdogo sana.
Ndio.
Lakini wakati nataka hii nisimame ni my covenant nini, nilimwambia Mungu, Mungu naomba watu sahihi ambao watasimama na mimi kwenye huduma yangu.